Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wal ifada wal istifada wal hath wa tamassuk kitabillah wa sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibtigha jilla mardati wa qurbi wa thawab subhanahu wa ta'ala. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana ndugu zangu watazamaji Waislam katika kipindi chetu cha Ifahamu Ibada Yako katika chaneli yetu ya Sana TV. Katika kipindi cha Ifahamu Ibada Yako tuko katika mlango wa tahara na tukaongelea mambo mengi kuhusu tahara, tukafikia katika tahara ya tayamum, jinsi ya kutumia mchanga kuweza kujitaharisha kama utakuwa umekosa maji, na tukaongelea nyuma, ukifuatilia katika vipindi vyetu, sababu za kukufanya mpaka utayamam na sharti za kutayamam. Leo tutaongelea furudhu tayamam khamsatu, fardhi za kutayamam ziko tano, kama kulivyokuwa na furudhu ludhu, kama kulivyokuwa na furudhu sala au mujibati sala au arkanu sala, lakini leo tupo katika furudhu tayamam khamsatu, fardhi za kutayamam ziko tano. Ya kwanza, naqlu turab, uuhamishe ule mchanga, kuutoa pale ulipokuwepo kuupeleka katika uso wako. Hiyo ndo inaitwa naqlu turab, kuuhamisha kwa kutumia mikono yako miwili. Hairuhusiwi akaja mtu na sahani ya mchanga akakupakaza usoni au mikononi, au akaja mtu akauchukua mchanga akakupakaza usoni na mikononi. La, unachotakiwa uutumie kwa kutumia mikono yako, kama tulivyoongelea darsa zilizopita. Labda ikiwa maiti anatayamamishwa au ikiwa mtu mgonjwa, hapo itakuwa sharti hii, lakini lazima mchanga pia uhamishwe, utolewe pale ulipokuwa upelekwe katika uso na mikono, kuuhamisha mchanga. Pia maana yake huruhusiwi kuchukua uso ukaugaragaza katika ardhi unatayamam, au ukachukua mkono ukauweka katika ardhi unatayamam. Kinachotakiwa kuuhamisha kwa mikono yako miwili, kuupeleka usoni na mikononi. Ndio ikaje sharti ni muhimu sana. Kuna mtu mwingine anaweza kufanya wepesi tu akachukua mkono akaugaragaza katika ardhi kusudi apate kutayamam. Tunamwambia hairuhusiwi, lazima upanguse kwa mikono yako miwili. Fardhi ya pili ni nia. Katika tahara lazima nia ya udhu, katika swala nia lazima, katika haji yako, katika kutoa kwako zaka na sadaka. Mlango wa nia ni mpana sana ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo nia katika tayamam ni lazima, na nia utaweka pale wakati unapangusa uso wako. Utasemaje? Utasema nawaitu istibahati liswala, nawaitu istibahati liswala, yani nawaitu tayammum, natia nia ya kutayamam, ubiha lana au li, nimeruhusiwa kwa ajili ya kuswali. Au kiufupi tu nawaitu tayammam liswala, utatia nia hivyo, nawaitu, natia nia ya kutayamam kwa ajili ya kuswali. Au nawaitu istibahati liswala, natia nia ya kutayamam kwa ajili ya kuruhusiwa kuswali. Kwa sababu hii tayamam ni tahara khafif, umeruhusiwa kwa muda mfupi, kwa wakati mfupi na ibada maalum. Ukishaswali tu udhu ule au tahara ile ya tayamam itakuwa tena haina kazi wala haina faida. Labda tu kama mtakuwa umejitahirisha tayamam kwa ajili ya kuswali fardhi. Ukitayamam kwa ajili ya fardhi utaweza kuswali sunna. Mimi nimetayamam kwa ajili ya kuswali salatul asr. Baada ya al-asr kama kuna sunna naweza kuziswali, lakini sitoruhusiwa kutayamam kwa ajili ya kuswali sunna alafu nikaswali fardhi, kwa sababu sunna manzila yake ni madogo, haiwezi tahara ile ikaibeba fardhi. Lakini ukitayamam kwa ajili ya fardhi, baada ya fardhi ukaswali sunna unaruhusiwa. Lakini mimi nimetayamam kwa ajili ya kuswali sunna, alafu muda wa swala ukawa upo ushaingia tayari, nikaswali ile fardhi, sitoruhusiwa kwa sababu tayamamu yangu ilikuwa ni kwa ajili ya sunna, haitoweza kuibeba fardhi. Tofauti na ibada ya udhu na tahara ya udhu, ukitawadha kwa ajili ya sunna, kwa ajili ya fardhi, vyovyote ukitaka utaweza kuviswali na ukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo nia ni muhimu sana, na utatia nia pale ambapo utaosha au utapangusa kwa mchanga uso wako. Ya tatu, mashul wajhi, kuupangusa uso. Kwa hiyo fardhi ya tatu lazima upanguse uso. Na jinsi ya kupangusa uso, ukishapiga mikono yako katika ardhi, unaanza kuweka viganja vyako hivi huku mwisho juu ya kipaji chako cha uso na kuweza kushuka chini taratibu, huku ukiweka na mikono yako na vidole katika uso wako mzima, uguse uso wako mzima. Lazima ufanye hivyo. Kumbuka kuwa mchanga tofauti na maji. Maji ukiyarusha yenyewe yanatapakaa na kuspread katika uso mzima. Tofauti na mchanga, lazima uhakikishe vidole vyako na kiganja chako vinashika kila sehemu ya uso wako mpaka unamaliza. Na upana na urefu wa uso wako ni ule ule tulioongelea katika udhu, kuanzia panapoanza kuota nywele za kichwa mpaka mwisho wa kidevu chako, na upana ni sikio hadi sikio. Kwa hiyo hapo utakuwa tayari umekamilika kiungo cha kwanza cha fardhi katika kupangusa uso wako. Ya nne na nguzo ya nne ni masul yadaini ila almirfaqain, ni kupangusa mikono yako miwili mpaka katika kiwiko chako. Huu ni kutumia mchanga. Kwa hiyo wakati ukishapiga utaweka kiganja chako cha kulia juu ya kiganja cha kushoto na ukavuta taratibu ukapeleka mpaka ukifika kwenye kiwiko, unageuza mkono wako wa kulia na kurudi na kumaliza. Kama utakuwa na wasiwasi unaweza ukarudia tena, na hivyo hivyo mkono wako wa kushoto. Kwa hiyo katika fardhi ya nne ni kupangusa mikono yako miwili. Nakumbuka tunarudia tena, viungo vya tayamam ni viwili, uso na mikono. Uso na mikono inakuwa imebeba tahara nzima ya mwili wako kwa ajili ya muda mfupi wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya tano na ya mwisho katika fardhi za tayamam, at-tartib baina al-mashatain, utaratibu baina vipanguso viwili. Kwanza unapangusa uso wako, kisha unapangusa mikono yako miwili. Hutoruhusiwa mpigo wa kwanza ukapangusa mikono alafu eti mpigo wa pili ukapangusa uso. Lazima uanze uso wako kisha unamalizia mikono yako miwili. Huu ndo mfumo mzima wa fardhi za kutayamam. Pia tugusie mubtilatu tayammum, venye kubatilisha tayammum. Tumeongelea nyuma katika udhu, venye kubatilisha udhu ni vinne: kutokwa na kitu katika tupu mbili, na kugusana na mwanamke ajnabii, na kutokwa na akili kwa usingizi au kitu chochote ukatokwa na akili, na kugusa sehemu ya tupu mbili, ima sehemu ya haja kubwa au sehemu ya haja ndogo. Lakini utaratibu wa mubtilati tayammum ni tofauti. Kuna vitu vinaongezeka. Kumbuka kuwa tayammum ni tahara hafifu, ikipatwa na jambo dogo tu inabatilika, tofauti na udhu. Kwa hiyo tayammum, venye kubatilisha udhu vyote vile vinne ndio vitabatilisha tayammum. Kwa hiyo ukishatayamam ukagusana na mwanamke ajnabii, au ukatokwa na kitu katika tupu mbili, au ukagusa tupu mbili kwa mkono wako, viganja, matumbo ya viganja na matumbo ya vidole, ukagusa sehemu ya tupu mbili, au ukatokwa na akili au ukalala, basi ujue pia tayammum utakuwa umeibatilisha. Lakini kinaongezeka cha pili na cha tatu, aridda, kutoka katika Uislamu, wayadhu billah. Mtu katoka katika Uislamu akarudi tena, tunamwambia ile kutoka tu kwenye Uislamu tayammum inabatilika, tayammum tena, na hakuna mchezo katika jambo hili. Kwa hiyo wayadhu billah, mtu aliotoka katika Uislamu akartad, akatoka katika la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, pale pale anakuwa tahara yake ya tayammum inabatilika. Tofauti na katika udhu. Katika udhu mtu akirtad, wayadhu billah, habatilishi udhu wake. Akirudi akasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, udhu wake unakuwa sahihi, kwa sababu udhu ni tahara yenye nguvu. Tofauti na tayammum, akirtad tu tayammum yake inakuwa haisihi tena, lazima tayammum tena. Ya tatu na ya mwisho, watawahumul ma in tayammum lifaqdi, Na kuwa na shaka na wasiwasi kuwa maji yamepatikana, kama atakuwa ametayamam kwa ajili ya kukosa maji. Mathalan, mfano mimi nimetayamam kwa ajili ya maji yalikatika, na nikatafuta kwa majirani na sehemu zote maji hakuna, lakini kabla sijaswali nikayasikia maji yanatoka yanachuruzika katika bomba, au nikasikia majirani wanasema maji yametoka, tayari tayamamu yangu wakati ule ule inabatilika, kwa sababu maji yashapatikana, au anashaka kuna maji. Mathalan yuko jangwani, sehemu ya pori, kwa mbali akaona, kashatayamam anataka kuswali, kwa mbali akaona ndege, na anajua ndege wale hawaruki wala hawatui sehemu ila kuna maji. Tunamwambia tayari tayamamu yako haitoswihi, kwa sababu wakati unatembea umefika sehemu umeona dalili za sehemu kuna maji, tayari utakuwa umebatilisha tayamamu yako. Kwa hiyo lazima ufike pale kwenye maji na uchukue udhu uliokuwa kamili. Kwa hiyo venye kubatilisha tayamam ni vile vyote venye kubatilisha udhu. Tutaongezea mambo mawili: kutoka katika Uislamu, kurtadi, na kuwa na shaka na ushakuwa na habari sasa maji yameshaanza kutoka na yamepatikana sehemu, tayamamu yako itakuwa imeishia mwisho, haitosihi tena. Haya ndio yote yale ambayo yanayohusiana na tayamum. Kwa hiyo jitahidi sana kuweza kurudia darsa zetu kila wakati, ndugu yangu Muislam, upate kufahamu ibada yako ya tayamum. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika waja wema na atupe ikhlas katika ibada zetu na atupe husnul khatima. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.